In English?
Kiswahili baba, ni Swahili.
In Swahili, in English, whatever.
Cha kwanza namshukuru Mungu ametupatia pointi 3. Msimu hii ligi ni ngumu sana. Ukiona kila mechi unacheza huwezi kufikiri hii imeshinda. Ufunge mabao kwanza alafu ufikirie kwa alama 3. Lakini kitu kizuri tunajiandaa, tunajua tumebaki sasa hivi tulikuwa tumebaki na mechi 5. Lazima tushinde mechi zote kama tunataka kurudishia ubingwa. Kwa hivyo nimeshangaa sana wachezaji leo hii wametulia sana, tujapata tatizo kubwa nyuma huko. Tulikosa na mabao mengi sana, lakini cha msingi tulipata pointi 3.
Kocha, una swali? Unazungumza kuhusiana na ugumu wa ligi na tumeona namna ambavyo umekuwa ukibadilisha kikosi mara kwa mara. Hiyo ni kuhofia kwamba pengine ukiwatumia wachezaji wale wale wanaweza kupata majeraha na kuhatarisha mbio zako za ubingwa.
Najua kama nacheza wanafanya maandalizi, sio kusema huyu acheze kama yeye ako fiti kucheza. Lazima kama mchezaji ameonyesha mazoezi anaweza, lazima umpatie kama wewe mwalimu. Sio kusema kila siku ule ndiye anawaza Joeli, nawaza nani, nawaza Pambani. Tulikuwa tunafanya maandalizi na wale wachezaji wenyewe walianza leo walikuwa wanaonesha wanafanya vizuri. Mimi ni mwalimu mmoja, ukifanya vizuri siwezi kusema ile mechi alifunga, lakini kwa mazoezi aonyeshe kama anataka kucheza mechi. Kwa hivyo ukiona kwa kikosi changu kila mtu amepata na chance, hata magolikipa kila mtu amepata na chance ya kucheza. Ukifanya mazoezi vizuri na kupatia chance ucheze mpira.
Hii inakupa urahisi kiasi gani kupata ile rotation ya wachezaji unapopambana na wenzio, kwa sababu ligi imekuwa ngumu, mnapishana alama moja moja, ukishinda unaenda kileleni, ukishindwa unarudi nyuma. Inakupa urahisi zaidi kulinganisha na vikosi vya wenzako.
Na nipatia kirahisi kwa maana ukiangalia tuna wachezaji wengine wanakuanga na kadi mbili. Kwa hivyo ukimpumzisha kama unaona ile mechi inafuata akirudi kama amepumzika, ni kikosi kinanisaidia sana. Kikosi ni kizuri, kila mtu akiingia anacheza. Kwa hivyo tumefunga kwa kila mechi season hii, tujakosa kufunga gol hata mechi moja. Kwa hivyo ninawaamini wachezaji wangu wote, lakini lazima tupambane mpaka mwisho. Niwaambia hii ligi tutajua nani ni champion mechi ya mwisho. Si ndio? Sasa tumebaki na mechi 4. Unaona pointi moja, pointi moja, pointi moja.
Asante.
Asante.
Zote mbili zilipambana, lakini juhudi ya Simba au mafanikio ya Simba, sisi malengo yetu kwa ujumla tunahitaji ubingwa na nafasi ya ubingwa bado ipo, kwa sababu tukiangalia kwenye nafasi ya ubingwa tunapishana pointi moja tu. Kwa hiyo mimi naamini kwa nguvu, kwa uwezo na jitihada ya wachezaji wa Simba, au kwa ufupi, kwa wote kwa ujumla, tutapambana mpaka mechi ya mwisho.
Kuna swali linakuja? Hamna swali.
Safu yenu ya ushambuliaji imekuwa bora kama mwalimu amezungumza, kila mechi mnafunga, kila mechi mnafunga. Pengine wewe ukiwa kama mkongwe unawaambiaje wale ambao wameingia kwenye kikosi cha Simba ili kuhakikisha kila mechi mnaendelea kupata mabao zaidi?
Hiyo sisi spirit yetu hata tukiwa mazoezini, kwa sababu kikosi cha Simba ni kipana zaidi, kwa sababu kila anapata nafasi tunaambiana nenda kaonesha, ukiona mpaka leo umepata nafasi kwamba mwalimu kakuamini. Kwa hiyo ukizidi kumpa morali mwenzako, naamini ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi.
Barikiwe.
Amina.